Ya Kenya Kwanza sasa imetoa onyo kwa wanasiasa wa mrengo wa upinzani ikiwashutumu kwa madai ya kutumia fujo na uchochezi kama njia ya kutafuta uongozi. Viongozi hao ambao wako ziarani katika kaunti ya Mombasa wanasema ghasia wakati wa maandamano zimelemaza maendeleo nchini na hata kuharibu biashara na uchumi kwa jumla. Mwanahabari wetu ukanda wa Pwani Kevin Mutai na taarifa hiyo kwa kina.
Rais William Ruto aliandamana na viongozi ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza walizuru bandari ya Mombasa, wandani wa rais wakitumia jukwaa hilo kuelezea jinsi siasa zimesababisha hasara nchini.
Others are busy burning our country and organizing violent demonstrations. I think I want to say here that that has affected business.
And we've been sitting with our colleagues from the other side, and I think after the events of the last few days, we are all agreed that violence is not the way to transact business in our country. And we must change how we do business in our country. We must change how we engage in our political engagement.
It should be our duty to make sure that we mitigate those political risks, eliminate them, so that the port of Mombasa becomes the port of choice and not the port of necessity.
Wanasema maandamano ya upinzani ni njama ya viongozi wa Azimio kulemaza juhudi za serikali za kuboresha uchumi.
If you have a former commander-in-chief, you have a former prime minister, you have a former vice president, instead of being key advisors to our president, they are the ones now who are ruining our economy.
Viongozi wa Mombasa hata hivyo walitaka serikali kushughulikia sekta muhimu kama vile utalii ili kuimarisha maisha ya Wakenya.
Issue that Mombasa needs to have an open sky policy. You were clear enough to tell me that that is something that you're going to be considering. Should be policies that will be in one way or another to directly contribute to the growth of counties.
Na kuhusu masuala ya bandari, viongozi hao walizitaka idara za serikali kushirikiana ili kuimarisha sekta hiyo.
We want to make sure this port is useful, Your Excellency, to the people of Kenya. And with your help and the help of the stakeholders who are here, we want to make sure that in the next few weeks we get other investors to come and help us.
Have a lot of potential in terms of transshipment, and we have agreed that we form a team to see how we can make the port of Mombasa and the port of Lamu to be more conducive for transshipment.
This whole process has to be supportive of our overall economy. We have a duty. This port is not a Kenyan port. This is a port that we share with many countries. And when things are not working well here, we are also affecting many other countries.
Rais Ruto anatarajiwa kaunti ya Kwale Jumapili. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.
Asante sana Kevin Mutai kwa.